Yes, of course, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Na by the way, niko hapa na full package ya story nzima ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. E bana, tunafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club ambapo makao makuu yake yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho wamekifanya basi wamedhamiria kuhakikisha kwamba matumaini ambayo wamejiamini ni kuhakikisha kwamba kuvuka mpaka bora na kuleta matumaini katika klabu yao ya mabingwa wa kihistoria, kwa sababu kile ambacho wamekidhamiria mwaka huu ni kuchukua kuzoa kila kombe ambalo lipo mbeleni mwao kulichokuwa. Tunafahamu kabisa wameweza kutinga katika hatua ya robo fainali kibabe. Tumeshuhudia kile ambacho wanakifanya, basi kinaonyesha kabisa wamedhamiria kufanya makubwa hususa katika msimu huu, nikizungumzia msimu 2023 2024 katika ligi ya NBC Premier League, lakini pia CRDB Bank Federation Cup, yani kombe la FA ambalo ndilo maarufu. Kila mtu anatazama kile ambacho amekifanya sasa hivi katika msimamo wa ligi, wamekuwa wakiongoza ambapo waliweza kumtoa juzi kati hapo Dodoma Jiji wameweza kumtoa katika upande wa CRDB Bank kuelekea katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya robo final, lakini pia wameweza kutamatisha vizuri sana katika mkoa ambao wametoka wa Mwanza katika Singida Fountain Gate FC ambapo waliweza kuchapa goli 3, sio mchezo kwa kweli, goli 3-0. So ni jambo ambalo limekuwa ni jema kwao Young Africans Sports Club, ambapo ni miongoni mwa klabu ambazo mimi binafsi naweza nikasema nikazipa kongole kwa sababu mafanikio ambao wameyapata hususa katika matumaini yao basi ni kuleta kile ambacho wamekidhamiria katika mwaka huu kabisa, hususa katika mwaka 2023 2024. Ubora wao umekuwa huko na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho wamekifanya. So ni jambo ambalo limekuwa jema sana kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria kwa sababu mengi ambao wameyafanya yamekuwa on fact. Sasa tunafahamu kabisa kitu ambacho kinaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na kimekuwa kikizua gumzo na kila mtu amekuwa akitaka tafsiri yake ipi haswa, na imekuwa ni jambo ambalo limekuwa likiumiza baadhi ya viongozi. Watu wamekuwa wakitaka kujua pengine ukweli upi haswa kupitia katika taarifa ambayo imekuwa kitrendi kuhusiana na mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki, ambapo tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko fresh kabisa na tumeshuhudia kabisa the last match ambao waliofanya pale katika dimba la huko Pretoria mitaa ya South Africa umekuwa uko very good kweli kweli. Jambo hili ambalo limekuwa likizungumziwa kila siku kila kukicha, wametamani kujua pengine hitimisho lao lipi haswa, na tunafahamu kabisa Young Africans Sports Club iliweza kutuma barua kutoka Dar es Salaam mpaka kuelekea mpaka kutoa hapa Tanzania, I mean Dar es Salaam mpaka kutoa pale mitaa makao makuu ya CAF. Imekuwa ikizungumziwa na watu wametamani kujua pengine hitimisho lipi haswa kupitia katika barua hiyo ambao wameituma, ni juu ya kuomba kurudiwa mechi ama mapitio ya goli lake, ni pia kupewa tiketi ya kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Wametamani kujua pengine hitimisho lipi haswa, na pengine CAF ndio wasemaji wa mwisho wataongea kipi haswa kupitia katika swala hilo ambalo limekuwa likizungumziwa kila kukicha na kila mtu ametamani kujua pengine itakuwa ipi jawabu haswa ambalo limekuwa likitrendi sana katika mitandao ya kijamii na limekuwa likichukuliwa BCS kweli kweli. Of course jibu limeshakwisha kupatikana, lakini pia limekuwa ni kama tetesi ambazo zimekuwa zikiongelewa kila kukicha. So ni tetesi ambazo zimekuwa zikizungumziwa na kila mtu anatamani kujua pengine tetesi hiyo ni ipi, ni ipi kuelekea katika mechi yao ambayo wameiamini kwamba lazima wataleta matumaini ambayo binafsi yamekuwa hapo being punctuality. So ni jambo ambalo limekuwa jema kwetu na tunafahamu kabisa tuweze kuzungumza michezo kuhusiana na swala hilo ambalo limekuwa likizungumziwa kila kukicha. Bana, wameweza kutamatisha mchezo kwa kipindi kile. Tumefahamu kabisa katika hatua ya kwanza ya robo finali kuelekea nusu finali ambapo waliweza kukichapa hapa Benjamin William Mkapa na Mamelodi Sundowns ambao walikaribishwa vizuri kabisa katika dimba la Benjamin William Mkapa. So ni mechi ambayo waliweza kutoka 0-0, iliweza kuwapa tiketi ya kuelekea katika upande wa South Africa kuelekea kujinoa ama kufanya vizuri. So wakaweza kukutana na Mamelodi Sundowns Ambapo katika kipindi cha kwanza tuliweza kuona kabisa waliweza kutoshana nguvu, lakini pia Mamelodi aliweza kuchoka kwa ukubwa kweli kweli. Mbali na hivyo, katika kipindi cha pili tuliweza kushuhudia kile ambacho wamekifanya katika kipindi cha dakika ya pili, dakika 58, ambapo mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki aliweza kupiga shoots baka kwenye goal kabisa, ambapo likapelekea kwamba likawa gumzo na kila mtu akawa amezungumza yake bwana. Unajua bana, tunafahamu kabisa kila mtu amekuwa akizungumza yake kupitia katika Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gadugu, mwamba ambaye wengi wanatamani kuona pengine hatima yake ni ipi hasa kupitia klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pengine huenda akaondoka katika klabu hiyo kwa sababu tetesi zipo nyingi na kila mtu amekuwa akizungumzia kwa namna yake. So ni jambo ambalo limekuwa kila mtu anatamani kujua pengine ukweli ni upi haswa. Sasa taarifa ambayo imezuka ni kwa maana kwamba tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2024 pengine huenda mechi ikarudiwa. Huenda mechi ikarudiwa kwa namna yake, na zimekuwa ni taarifa nyingi ambazo zimezuka katika hatua ya hapa na pale. Hizo ni taarifa ambazo zimekuwa na mgawanyo wa kimkakati. So tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 pengine huenda mechi ikarudiwa katika ardhi ya kule Pretoria. Ni kama kuhitaji kwamba kurudisha pengine wakirudia mechi wakichapa mkono by mkono, ni nani ambaye atashinda basi ndio atapata tiketi ya kuelekea katika upande wa nusu finali kwenda kuhakikisha kwamba kuwakilisha taifa lake la Tanzania, lakini pia timu yake ya Young Africans Sports Club chini ya CAF. So ni mtazamo ambao umekuwa uko very good kweli kweli, lakini pia binafsi nimeona kabisa lile goli lilikuwa ni goli halali kabisa, na kila mtu kwa macho yake mawili ameamini kwamba lile ni goli halali ambalo Young Africans Sports Club wanapaswa kupewa. So ni jambo ambalo limekuwa being punctual na kila mtu ametamani kuona kabisa matokeo yanakuwa ni ya wazi kabisa. So ni jambo ambalo limekuwa jema kweli kweli na kila mtu amekuwa akireflect. So taarifa ambayo ni kufikia hapa popote ulipo duniani ni kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 mechi itarudiwa katika ardhi ya Pretoria huko mitaa ya South Africa, na itakuwa ni bonge la mechi ambalo kila mtu anatazama katika jicho lake la tatu. So ni jambo ambalo limekuwa liko jema kabisa na kila mtu ametamani kuona pengine Young Africans itafanya vipi haswa katika dimba la mitaa huko ya Pretoria, mitaa ya South Africa. Itakuwa watu wataenjoy sana kupitia katika mtazamo ama kupitia katika fursa ambayo wameitoa CAF chini ya rais wa CAF, na ambapo ni mmiliki wa Mamelodi Sundowns, ambapo rais wa CAF huyo anaitwa Dr. Patrick Motsepe. Bana, una mtazamo gani? Na chika katika upande wa comment, tapitia maoni yako.